Baadhi ya viongozi na wafuasi wa chama cha UDA katika kaunti ya Isiolo wamelalamikia uteuzi wa Kelvin Mbuthia ambaye ni kakake aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru katika bunge la kaunti hiyo. Wakazi hao wamehoji mchakato uliotumiwa kumteua Mbuthia ambaye alipoteza katika kinyang'anyiro cha mchujo wa chama katika wadi husika.
Wafuasi wa chama cha UDA pamoja na wakazi wa kaunti ya Isiolo wamelalamikia uteuzi wa kaka wa aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru katika bunge la kaunti hiyo, huku wakiapa kuzuia uapisho wake. Mbuthia ambaye aliwania na kupoteza katika kinyang'anyiro cha mchujo wa chama cha UDA kwenye wodi ya Thingithu kaunti ya Laikipia alipata jina lake limechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kama mwakilishi wadi maalum katika kaunti ya Isiolo, akiwa anawakilisha makundi ya watu waliotekelezwa.
Dhulma ambayo imetendeka ni cha ajabu. Kwa ajili kitu moja, sisi ndio tulituma Fatuma. Si Fatuma alienda akaamka akaenda akajitafutia nomination huko. Sisi kama wana UDA Isiolo, waanzilishi wa UDA, tulisema Fatuma Abdullahi anatosha, tukampeleka huko.
Haitawezekana kwamba mtu ambaye ametoka Laikipia, mtu ambaye ni majority aingie kwa list ya minority. Hiyo si haki. Tunataka haki itendeke, ya kwamba sisi watu wa Isiolo tupate haki yetu.
Katika kaunti ya Kericho, walemavu wameandamana mjini Kericho wakilalamikia hatua ya kuondolewa kwa majina ya Benjamin Koech na Beatrice B ambao wote ni watu wenye mahitaji maalum kutoka kwa orodha ya majina yaliyowasilishwa licha ya majina yao kuwa kwenye orodha iliyowasilishwa hapo awali. Wakazi hao walikata kauli ya kuelekea mahakamani kutafuta agizo la kusimamisha uapisho wa wawakilishi wadi wote hadi swala hilo lishughulikiwe.
Hatuombi Daktari Mutai, hatuombi nani, tunasema katiba ya Kenya inatutambua vilivyo. So tunashukuru wakaaji wa Kericho kwa kutuunga mkono.
Wakati huo huo, chama cha United Green Movement kimetoa wito kwa viongozi walioshinda kwenye uchaguzi mkuu wa hivi majuzi kuunga mkono serikali mpya.
The courts have spoken. In their view, IEBC conducted a credible, verifiable election. Let's move on with it. That's what the law says.
Hatimaye katibu wa bunge la kaunti ya Makueni Kelvin Mutuku amesema matayarisho yamekamilika kwa hafla ya uapisho wa wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Haya yanajiri kufuatia hafla ya umigo wa uapisho ya kuandaa wawakilishi wadi kabla ya siku halisi ya hafla hiyo.
The County Assembly is a house of order and is a house of rules and regulations.